Ndoa zinazoishi katika misingi hii mitano zimeruhusu mwenza kuchepuka, haijalishi mwanaume au mwanamke. Kuna ndoa ambazo zimeruhusu moja kwa moja mwenza kuweza kuchepuka kutokana na misingi yake ya kuishi katika hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna misingi ambayo ndoa yoyote kama inaishi katika misingi hii mitano ambayo nitaweza kuitaja, ni misingi ambayo imempa uhuru mwenza kuweza kuchepuka kutokana na jinsi ambavyo ni misingi ambayo imempa mwanamke au mwanaume uhuru wa kuweza kuchepuka. Msingi wa kwanza ni kutojua password ya mwenza, haijalishi mwanaume au mwanamke katika simu yake. Ni muhimu sana kujua kwamba ndoa za aina hii zimempa uhuru mwanamke au mwanaume kuweze kuchepuka ikiwa mwanamke ajui password ya mwanaume au mwanaume ajui password ya mke wake kwenye simu yake. Hii ni mojawapo ya ndoa ambayo imempa uhuru mwanamke au mwanaume kuweza kuchepuka, kwa maana mwanaume ajui password ya mwanamke katika simu yake na mwanamke hivyo hivyo ajui password ya simu ya mume wake. Ikiwa ndoa inaishi katika msingi huu wa kwamba mwanaume ajui password ya mke wake na mke ajui password ya mume wake, ni kwamba ni msingi ambao umetengeneza ndoa kuwa, yani kuchepuka kwa mwanamke au mwanaume. Na pia msingi mwingine ni msingi wa kutojali mwanamke anapata wapi pesa. Ikiwa ndoa inaishi katika msingi huu wa kwamba mwanaume hajali pesa anapozipata mwanamke, ikiwa yeye hampi pesa, fahamu kabisa ni ndoa ambayo imetengeneza uchepukaji kwa mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia jambo lingine la tatu ni jambo la uhuru uliopitiliza kati ya mwanamke au mwanaume. Ikiwa kuna uhuru ambao umepitiliza katika ndoa, fahamu kabisa ni msingi mojawapo ambao umeruhusu uchepukaji katika ndoa, yaani uhuru ambao mwanamke akichelewa mwanaume haulizi, mwanaume akichelewa mwanamke haulizi. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo limepelekea ndoa nyingi kuweza kuupa nafasi uchepukaji kati ya mwanaume au mwanamke. Na pia jambo lingine ni kukosa kufuatilia baada ya kusikia fununu ikiwa mwenza anachepuka. Yaani mfano mwanaume anasikia fununu kwamba mke wake anachepuka, alafu yeye anazipuuzia hizo fununu, au mwanamke kusikia hizo fununu kwamba mumeo anachepuka, lakini yeye akazipuuzia hizo fununu. Hii ni mojawapo ya msingi ambao umetengeneza ndoa katika swala la uchepukaji kati ya mwanamke au mwanaume. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ni kutojali mwanaume anarudi saa ngapi. Yaani haijalishi mwanaume amelala kule wiki, mwezi mpaka mwaka, lakini mwanamke hajali. Hii imetengeneza ndoa nyingi au imetengeneza ndoa kwa mwanaume kuweza kuchepuka kama msingi wa ndoa upo hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji ushauri au vile za kufanya faragha ama kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Na kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante